Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwenye mtoko wa Pasaka. Karibu sana, na kama ulivyosikia maneno mazuri kutoka kwa mhubiri wetu kaka yetu Nasibu, ameeleza mambo mengi hapa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Lakini vitabu vingi pia vinaeleza, kuanzia kitabu pia cha Ufunuo kinaonyesha namna dhana ya uimbaji ilivyo na nguvu. Lakini dhana ya uimbaji inamsogeza Mungu kwa karibu. Mtakumbuka Paulo na Sila walivyoimba na kuomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Ni hii dhana ya uimbaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwa dhati kwamba nawashukuru sana na kuwapongeza sana wale wote mliopewa vipaji na karama ya uimbaji. Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi mengi sana. Na wapo watu ambao wameokoka na kumfuata Mungu kwa sababu ya kusikia sauti ya mwimbaji. Inawezekana Baba Lusekelo akahubiri sana, lakini wala mtu asiokoke. Lakini mtu akaja kuokoka anaposikia wimbo, kwa maana kwamba wimbo ni nguzo pia, lakini kivutio hata kwa mtu kuweza kumjua Mungu kwa wepesi na kwa haraka sana. Baada ya kusema haya, nami niko mbioni kuokoka. Niliwahi kumsikiliza mhubiri mmoja aliyeeleza kisa na mkasa hadi kuokoka kwake. Akaniambia, mimi nilikuwa mzinzi sana, Mungu ameniokoa. Na wewe Chalamila okoka. Kwa hiyo nikamwambia bado sijawa mzinzi, kwa mantiki hiyo yawezekana nikawa ni mwokovu wa moja kwa moja. Lakini akaniambia mimi nilikuwa mwizi sana, Bwana ameniponya, nimeokoka. Na wewe Chalamila okoka. Nikamwambia bado sijawahi kuwa mwizi. Kwa hiyo bado niko mbioni, na naamini kabisa ipo siku naweza kuitafsiri vizuri dhana ya uokovu, na hasa kupitia waimbaji. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, nadhani niliambiwa baada ya hapa nikukaribishe kama itafaa au kama ratiba ipo kama ilivyopangwa.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.